Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu mpendwa mtazamaji, hapa nilipo niko katika hospitali ya Coast General ambayo kwamba ni hospitali maarufu inayojulikana, na hapa nilipo nyuma yangu ni wazee ambao kwamba nilipokuwa nimekuja kufanya ziara ya wagonjwa wakajaribu kunieleza kuhusu shida ya mgonjwa wao. Kwa hakika ndugu yangu mpendwa mtazamaji, iliniuma sana, na nikaona haitokuwa ni yenye kupendeza ikiwa nitakuwa ni mwenye kulinyamazia jambo kama hili, na pia vile vile haitopendeza ikiwa sitojaribu kutumia njia yoyote ambayo kwamba yaweza kusaidika. Tusiangalie dini, ndugu mpendwa mtazamaji, pamoja na kwamba twaona kwamba sio Waislamu, lakini kusaidia sio lazima mpaka awe ni Muislamu. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba alikuwa ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu, alikuwa akisaidia hata wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nitampa mic muhusika ambao kwamba yuko na mgonjwa ili aeleze hali ya mgonjwa na tuangalie ni kiwango gani ambacho kwamba kinachotakiwa ili tuwe ni wenye kumsaidia mgonjwa kama huyu.
Kwa majina anaitwa Nora. Naona huyu ako hapa ni kijana wa dadangu, ni mgonjwa. Tumekaa Nairobi hospital pale, tukakaa tukalipa 70,000, tuliuza shamba, halafu sasa akawa hakuna mabadiliko tena, tukatoka tukaenda Machakos level 5, nao sasa ilibidi tukauza mbuzi, kila kitu tulikuwa nayo saa hii hakuna. Naona vile tunakaa tu hapa, kuna kipimo huyu mgonjwa, kuna uvimbe ndani ya tumbo. Wakati alitolewa level 5 walikuwa wamemleta akifika hapa Coast General, walimleta kama maiti amekufa. Walikuja wakamuingiza nyumba ya maiti, lakini yule alikuwa hapa alijaribu kumgusa, akasikia huyu mtu kweli sio ule watu wa kawaida, mtu amekufa na huyu wakasikia kuna tofauti. Ndio wakamtoa pale wakimuingiza kwa wodi, wakamwekea oxygen. Ile oxygen ndio ilimfanya mpaka fahamu ikarudi bila ako hivi, lakini tumbo inafura, maji yanajaa ndani, na sasa wamemwambia aende Mombasa Hospital, aende akapinywe, apimwe kipimo cha kuangalia shida ni nini. Hapa hakuna kipimo, hiyo mashini ya kupima. Sasa pale kuna 30,000 imekosekana, aende kupimwa hicho kipimo, ndiye aletee madaktari hapa majibu. Daktari waangalie shida iko wapi, ndio waanze kumfanyia operation, waangalie tumbo ina nini. Kama mtatusaidia. Ujua kwa wakati unasaidia kwa roho, si lazima usaidie mtu unajua. Unasaidia kulingana na yule mtu, yani unaona unasikia uzito wake, unauchukua kama ni wako. Ndio pia nao Mungu anaendelea kuwabariki. Hiyo ndio shida yangu nilikuwa naomba.
Shida yangu ni tumbo. Majina naitwa Jeremia Mwema Mutisya. Shida yangu ni tumbo, imefura, ilianza kufura mwezi mwaka jana mwezi wa 10. Sasa nilizunguka mahospitali, lakini hapa ndio wananiitisha hiyo kipimo ya 30,000 kwa sababu ile picha ya CT scan walisema katika nyongo na maini kuna uvimbe uko hapo. Sasa wanataka kujua uvimbe ni wa nini. Sasa mimi nasema hivyo, kama mnaweza tusaidia na 30,000, huu ni babangu, hana uwezo, tuliuza kila kitu, hakuna kitu tuko nacho saa hii nyumbani, hata ng'ombe hata chochote hatuna. Tunataka usaidizi sisi.
Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, nafikiri umesikia kilio cha mgonjwa mwenyewe jinsi alivyojieleza. Kwa hivyo wapenda kheri, narudia tena, tusiangalie dini, kwani tatizo linamkuta mtu yoyote. Tatizo linaweza kumkuta mtu yoyote, sawa ni Muislamu, sawa asiyokuwa ni Muislamu. Muhimu ni watu wawe ni wenye kusaidiana, na huenda kile utakachokitoa, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatia hidaya mpaka na yeye akapendezwa akawa ni mwenye kuingia katika dini ya Uislamu kupitia ule msaada wako ambao kwamba uliotoa, ama kuona kwamba vile Waislamu wanakuwa ni wenye kusaidiana. Na pia napenda nieleze ya kwamba huku kusaidia si kwamba tunawakusudia Waislamu peke yake, aliyokuwa ni Muislamu na vile vile ambao kwamba sio Muislamu, waweza kuwasaidia ndugu zako kama hao ambao kwamba tuko nao sehemu kama hii. Na kumalizia, nafikiri kuna video niliituma hapo awali ya yule mama yetu na mtoto wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Aisha Abdalla Salim, mkazi wa Bakarani. Kwa naomba msaada wenu kwa sababu nimelazwa hapa Makadara sasa kupata mwezi na wiki moja. Mtoto wangu alikuwa ni mgonjwa wa mkojo na ni mlemavu pia. Tatizo lake ni la mkojo mwanangu. Alianza kufura hapa kwenye tumbo. Mwanzo alipata accident ya gari. Akafanya operation kadhaa. Sasa hivi juzi juzi kama miezi mitatu akaanza kufura hapa kwenye tumbo, kufura. Akamleta hapa hospitali, akafanywa CT scan, akafanywa na operation nyingine ndogo. Shukuru alhamdulillah, sasa yuendelea vizuri. Sasa tumepatiwa bill ndio tushinda, hatuna uwezo, imekuja 88,000. Sasa naomba wahisani mjitokeze kwa wingi mpate kutusaidia.
Kwa hivyo ningependa ni waombe ya kwamba yule atakayetuma ile kheri yake au atakayetuma ule mchango wake anieleze kwamba hii mpelekee mama yule ama hii mpelekee mama huyu. Unasema nani? Jeremia. Pengine ukituma waweza ukaniambia hii ni ya Jeremia ama hii nyingine ni ya yule mgonjwa wa kwanza, ili pesa zitakapoingia nijue hii ni ya mgonjwa huyu na hii ni ya mgonjwa huyu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kama ulivyomsikia mgonjwa alivyosema kwamba mzee wake ameuza shamba na akauza mpaka mifugo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtoto. Na hakuna ambaye kwamba asiyejua uchungu wa mwana. Wenyewe wasema ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Kwa hivyo mzazi ametoa kila kitu chake kwa sababu ya kuokoa maisha ya mwanawe, lakini imefika hadi ya kwamba ameshindwa, hana kitu chochote hata cha kuuza. Ndiyo akaomba apate msaada wetu ili tuwe ni wenye kumsaidia kijana kama huyu. Kwa hivyo ndugu wapenda kheri, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumsaidieni kijana wetu, kwani leo ni yeye, kesho ni mimi ama ni wewe. Kwa hivyo tuwasaidieni wanaohitaji. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran.